Yanga wameendelea kufanya vyema kwa upande wao, alama tatu muhimu. Tumeutazama mchezo kwa pamoja. Ni mechi ambayo unaweza ukaita moja kati ya mechi ngumu ambazo zimewahi kuchezwa na timu hiyo kwa msimu huu. Pamoja na kupoteza kwa Geita, lakini inaonekana waliwastadi vyema wapinzani wao na ndio maana hawakuwapa nafasi zaidi ya kuwapa madhara na mwisho wa siku kushuhudia gharika la magoli licha ya kupoteza mchezo huu.
Nafikiri inafika wakati, Priska, ni kama Yanga wapewi ile heshima ambayo wanastahili kwa watu wengi sana. Hawawapi ile heshima ambayo wanastahili. Nafikiri kuna wakati labda watu wamesahau ukubwa wa club kama Yanga, wamesahau ubora wa Young Africans. Kwa hiyo inafika wakati Yanga akipata ushindi ni kama story kubwa sana, lakini kiuhalisia klabu ya Yanga inafanya kazi kubwa sana kupata matokeo, which nafikiri sehemu ya kwanza ni kuwapongeza. Kuna kitu ambacho wame upgrade kwa msimu huu na unaona kabisa hawajapoteza mchezo wote mpaka hivi sasa. Kurudi kwenye game, nafikiri ilikuwa moja kati ya mechi ngumu sana ambayo Yanga wamecheza msimu huu. Kwanza inatokana na fomu ya Geita. Mara ya mwisho Geita imefungwa Disemba 5 dhidi ya KMC mabao 2-0. Na baada ya hapo takriban amecheza mechi 4 hajapoteza mchezo. Hajapoteza mchezo. Kwa hiyo ulikuwa unaiona Geita ambayo ipo kwenye fomu ya hali ya juu sana dhidi ya Yanga ambayo inamkosa Khalid Aucho, inamkosa Saido, inamkosa Juma Shaban,
Bangala alikuwepo sahihi, yes.
Bangala alikuwepo, Moloko, Duka Pel Moloko alikosekana.
Morocco, yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanakosa key players wao, lakini maana yake ni kwamba tafsiri ya mchezo, Priska, inamaanisha unahitaji 100% ya kila mchezaji ili uweze kupata matokeo. So kwangu mimi nafikiri ilikuwa moja kati ya mchezo mgumu sana, na kitu ambacho kilifanya Young Africans yapate matokeo kwa maana ya kwamba ni quality tu ya mchezaji. Wakati mwingine mwalimu anaweza akafundisha kila kitu na akawa amemaliza, kinachosalia kwenye vichwa vya wachezaji ni wao sasa kuamua mchezo. Kuna vitu viwili, kuna tactical analysis, kuna tactical awareness, lakini kuna situational analysis. Vitu vitatu ambavyo Sir Alex Ferguson aliwahi kuvisema. Kwa nini Fergie aliwahi kuulizwa kwa nini wewe hukuwa na majina makubwa sana wakati mwingine na bado ulikuwa unapata matokeo? Aliwaambia kuna tactical analysis, kuna situation analysis na tactical awareness. Kwa maana anaweza ka analyze mchezo mwalimu na benchi la ufundi, lakini mchezaji anabidi awe anauelewa wa kimbinu, kwa maana hiyo ni tactical analysis, tactical awareness, kwamba aelewe nini ambacho mwalimu anakihitaji na kwa wakati gani na kwa muda gani. Mwisho wa siku kuna situational analysis kwamba tayari tumepata ili bao moja, tunahitaji kupambana ili tuweze kupata matokeo ama tuondoke na alama tatu. Hiyo ni situational analysis. Mnafanya utathmini kulingana na kilichopo uwanjani. Una Yannick Bangala, Priska, kuna muda anakuonesha kabisa kwamba tucheze, tupige mipira mirefu, tuone namna gani ambavyo tunafika, tuwatoe Geita katika eneo letu. Kuna muda unamwona Djigui Diarra, Priska, anadaka mpira, anaipozesha timu, kuipozesha kasi ya Geita, timu iweze kuanza. Kuna wakati unaona katika eneo la midfield viungo walikuwa wanapiga pasi nyingi za kuwatoa yani pasi za kuvunja mistari, kwa maana ya kwamba tukipiga pasi za kuvuka watu watatu, watu wanne, zoni moja kwenda zoni nyingine, tutafanya Geita wasiwe free ili tuweze kupata kitu kwenye mchezo. Kwa hiyo Young Africans kuna wakati quality ya wachezaji, kuelewa nini ambacho kinahitajika, brilliance ni kitu ambacho kinawapa matokeo, lakini bahati mbaya sana ni moja kati ya sehemu ambayo watu wengi hawawapi credit katika eneo hilo. Ndio maana mwanzo nasema unaweza ukasikia story nyingi kwamba Yanga sijui kafanya hivi, Yanga kanunua mechi, Yanga kafanya hivi, lakini watu hawatoi uhalisia ambao upo kwenye pitch. Yanga amekuwa katika ubora mkubwa sana kwa msimu huu kwa vitu vyote vitatu amekuwa navyo. To me, ukiachana na ubora wa Yanga, nafikiri credit ya ziada sana kwa Geita Gold chini ya mwalimu Fred Felix Minziro ambaye alichukua mikoba ya Etienne Ndayiragije. Kuna vitu ambavyo amevibadili kwenye kikosi. Sehemu mojawapo ni discipline ya wachezaji, wanacheza kwa kujituma sana, wanavuja sana jasho, wanaonesha kile ambacho mwalimu anakihitaji. First time nilidhani ni honeymoon, lakini ikabadilika ikuwa honeymoon, kwa maana ya kwamba ni kweli Minziro anamaanisha kile ambacho anakifanya. Leo hii nilikuwa naona wakati mwingine wanafika katika zoni ya Yanga wana disturb.
Lakini kilichowafanya Geita wasiondoke na alama tatu, that means unatakiwa utaje jina la Yannick Bangala, utaje jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Djigui Diarra, walifanya kazi kubwa sana. Na mwisho wa siku X Factor ni Fiston Kalala Mayele, bao la 10 la msimu Priska, katika ubora mkubwa sana.
Yeah.
Na unajua kuna namna nyingi ya kuelezea striker. Kwangu huwa anasema kuna striker na forward, kuna striker na forward. Kwa maana ya kwamba striker yeye kazi yake tu ni kufunga. Striker kazi yake ni kufunga, na mara nyingi sana ni mtu ambaye on space anaweka mpira kambani. Lakini kwa Fiston Mayele nafikiri ana vitu vitatu kwa wakati mmoja. Mayele kwangu mimi sio striker pekee. Kwangu mimi Mayele pia can play as a forward. Kwa sababu kwanza anajua kudisturb mstari, anajua nini ambacho anatakiwa na uwezo wa kukaa kwenye nafasi na akamaliza akaitumia nafasi vizuri. Kwa nafikiri wakati unaenda kucheza na Yanga unakabiliana na vitu vitatu na quality, lakini bado Fiston Mayele anaongezeka kama X factor, na naona Young Africans wamekuwa na wakati bora sana kwa msimu huu.
Anasimama juu ya wafungaji kwa kuwa na ongezeko moja la assist dhidi ya Reliant Lusajo. Assist 3-2, magoli 10-10, na hivyo kumfanya atakuwa kinara pale juu kwenye msimamo wa wafungaji wa ligi ya Tanzania bara.
Lusajo. Yeah. Na hata kwenye game unaona Priska, eh? Nilikwambia kuna wakati mwingine maturity ya mchezaji inaonekana. Wakati George Mpole ni kama aliingia na mechi yake dhidi ya Mayele. Na nielewa vizuri kwamba naenda kwenye mchezo lakini nikifunga maana yake kwamba kuna grab headlines, kwa maana kwamba tupo kwenye mbio za ufungaji.
Sahihi. Yeah.
Lakini Fiston Mayele wakati anahojiwa na broadcasters Priska, akiwa anaulizwa kuhusu ubora wa Geita, yeye aka recognize George Mpole kwa mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wanafanya kazi nzuri, na nafikiri kwenye mbio za kiatu cha dhahabu mimi na muhesabu katika eneo hilo.
George Mpole.
Alipohitaji kupewa yeye sifa akaipa sifa timu, na bado pia akawapa credit Geita. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kufundishwa darasani, vitu ambavyo mwalimu hawezi kufundisha, lakini utulivu wa Fiston Mayele nafikiri utampa sana alama, ambapo hata akifunga mabao mawili sehemu ambayo unaona anaweza kafunga matatu, anaweza akaitwa sub akakubali kutoka bila kuonesha ulalamishi wowote. Anaweza akawa amefunga lakini akawa ameumia, takubali kutoka, mwingine aweze kuingia. Kwa hiyo wanasema play for the badge on the front, you will be remembered for the name on the back, kwamba watu wanataka ucheze kwa ajili ya beji, alafu mashabiki watakumbuka jina lako lilopo nyuma ya mgongo. Ndio kitu ambacho nafikiri Mayele anakifanya.
Sawa, mashabiki wa Yanga wana mambo. Mike ananikumbusha, anasema Prisca umesahau Mayele na goli 10, assist 3 na ng'ombe mmoja.
Ana ng'ombe mmoja.
Ana ng'ombe mmoja amepata Morogoro. Sawa jamani, sawa. Tuko na mchambuzi Halidi Chukuchuku, naye pia anatoa maoni yake kuhusiana na mchezo wa Yanga na Geita. Baada ya hapo tutazame taarifa nyingine kwa haraka zaidi. Halidi Chuku, mchambuzi wa masuala ya michezo, anaungana nasi hapa. Mtazamo wake Geita dhidi ya Yanga, ameona nini dakika 90?
Naam, nimeangalia game ya Yanga na kwa bahati mbaya hii ni mechi ambayo kimsingi ilikuwa imeanza kuchezwa kabla ya dakika 90 ambazo zimechezwa pale CCM Kirumba. Kwa namna ambavyo timu zote zilikuwa na attention kabla ya mchezo, zilikuwa zinaonyesha kabisa ugumu wa hii mechi, na kwa bahati mbaya Geita wamekwenda kwenye mchezo wakiwa kama wameenda kwenye game wakiwa kama wamekamia mchezo wenyewe. Tafsiri yake ikawa rahisi kwa Yanga kuweza kucheza nao, na kama umeangalia dakika za mwanzo tu Yanga waliweza kupata bao. Baada ya hapo mechi ilikuwa haina tena kitu cha kiongelea. Kilichobakia wachezaji wa timu zote mbili wakawa wanatumia nguvu nyingi sana kuhakikisha wanaweza kupata matokeo, lakini so far hizi ndio mechi ambazo Yanga wanaweza kuwa wanacheza ili waweze kupata matokeo no mata wanachezaje. Kwa hiyo ni mzunguko wa pili, ni mzunguko ambao unahitaji sana mahesabu, wala hauwezi kuangalia timu imechezaje. Kikubwa kuhakikisha timu zinapata matokeo, na ndio kitu ambacho wamekifanya Yanga. Ugumu wa Geita tumeona kwa kipindi hichi kuanzia dirisha dogo la usajili limepita, Geita walikwenda kwenye transfer market, wamesajili wachezaji ambao kimsingi Wote tumeona ubora wao, ni wachezaji ambao wanaweza wakakupa kitu kwenye timu. Usajili wa mtu kama Kevin Yondani ambaye alikuwepo kwenye mchezo wa leo, lakini pia mtu kama George Mpole ambaye kwenye kikosi cha Geita amekuwa ni mchezaji hatari zaidi, na hata ukiangalia kwenye mchezo wa leo ni kama vile ndio mtu pekee ambaye alikuwa anaonyesha kuweza kwa challenge Yanga kwenye defense ya Yanga. Lakini kwa upande wa Yanga kukosekana kwa Khalid Aucho kwa namna moja au nyingine kimeweza kuathiri kikosi cha Yanga, maana mechi ilikuwa inaonyesha inakosa mtu ambaye angeweza kuikul timu kipindi timu inacheza kwenye pressure. Kwa hiyo nadhani Yanga wanaporudi kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya KMC, kama wachezaji wao ambao walikuwa wamekosekana kwenye huu mchezo, Silent Ntibazonkiza ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana, Khalid Aucho ambaye kila mtu anajua impact yake anapokuwa ndani ya uwanja, wanaweza wakarudi kwenye ile rhythm ambayo tumeizoea. Lakini kwa leo ni mechi ambayo unasema Yanga walikuwa wanahitaji tu alama tatu, no matter wacheze vipi, na kikubwa wamefanikiwa kupata hizo alama tatu. Kwa hiyo tusubiri kuona mechi yao inayokuja, na hizi ndo mechi ambazo unaziona kabisa zinaweza kutoa taswira ya timu kuwa bingwa. Hizi ndo mechi ngumu ambazo unasema tukipata alama tatu zinaweza zikatufanya tuweze kushinda ubingwa msimu huu.